Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini, madeni tunasema sasa basi. Watu waelewe kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya!
Kaa nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
Mama yetu. Ale mama ubarikiwe mpaka ushanga. Ale mwaka huu ubarikiwe mpaka ushangae. Makofi na vigelegele. Ashuka, ale ringa, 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 ale ringa mu Yesu, ringa, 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 ale panda, panda, juu, juu, legela, legela, legela kwa Yesu, legela, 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 legela kwa Yesu. Makofi na vigelegele. Twende, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Alama ya ushindi. Wa mama mikono, mikono, mikono juu kidogo, ringa, ale ringa mu Yesu.
Alama ya ushindi.
Ale ringa mu Yesu, ringa, ale ringa mu Yesu.
Alama ya ushindi.
Ale ushindi, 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 ushindi. Piga tua.
1, 2, 3, kwa jina la Yesu.
Wiki iliyopita siku ya Ijumaa hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God tulikuwa na Marriage Revival. Nisikumalizie uhondo, ngoja ujionee mwenyewe ilivyofana sana. Mchungaji kiongozi Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa ni nafasi ya pekee ya kumshukuru mume wako. Mwambie mume wangu asante kwa kunichagua. Kati ya wanawake wengi amekuchagua wewe. Si kwamba ulikuwa na kitu cha ziada, lakini alikupenda tu kama ulivyo. Lazima umshukuru, mwambie asante mume wangu. Ni siku pia ya mume kumshukuru mke wake, kumwambia mke wangu asante kwa kunipenda. Ulinipenda wakati sina kitu, pengine ukiwa mwembamba, amekulisha mpaka sasa una kitambi. Mwambie mama asante, asante kwa mapishi, asante kwa kazi nzuri umeifanya. Kumbuka uliapa mbele za Mungu, kumbuka uliapa mbele za wachungaji, uliapa mbele za wazazi, ndugu na jamaa. Watu hawajali kiapo, walisema kwa hali njema ama hali mbaya. Lakini sasa kama kuna hali mbaya, mtu anamwacha mume, huna hela, kaa, mimi naondoka. Amesahau kwamba alisema kwa hali njema ama hali mbaya. Lazima kuvumiliana. Tunapopata tunashukuru, tunapokosa tunamwomba Mungu atupe. Mbona ukumbuki wema? Mbona unatafakari mabaya tu? Wako wengi wanalia kuwa na waume hawapati. Shukuru Mungu kwa mume wako, sio kwa sababu hana unamsimanga. Wazazi tumesababisha chimbuko la watoto yatima. Wazazi tumesababisha chimbuko la watoto wa mitaani. Wazazi tumesababisha chimbuko la watoto changu doa, take me, me good, kwa sababu yetu, kwa sababu hakuna baba wa kuonya watoto.
Nyenyekea chini ya mume wako, yeye ni kichwa cha nyumba. Mheshimu mke wako baba. Mtaishi maisha ya kicheko na furaha siku zote za maisha yenu. Siku hizi vitu vinavyofanya watu waachane ni vidogo vidogo. Ngine kutokuridhika na kipato. Akipata anacheka mpaka jino la mwisho. Siku hiyo kuna hela nyumbani. Hehe! Baba George, hehe! Kesho hana, ni kesi ya jinai. Lazima tukubaliane kwa hali njema ama hali mbaya.
Nasi hapa hapa katika saa ya faraja.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wiki ya kutafakari, ni wiki ya kutengeneza, wiki ya kuimba. Tengeneza maisha yako, hautakufa, utapona, utapata hatua ya kiroho. Tusome maneno ya Mungu kutoka Hesabu 21 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zimekinai chakula hiki hafifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Hili ndiyo neno la Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya 3, ndaanza ule mstari wa 12, ndasoma mpaka mstari wa 18. Manake lazima unaposoma Agano la Kale lazima kuwe na reference yake katika Agano Jipya. Kwa hivi hatulitungi hili jambo hata kwenye Agano Jipya nyakati zetu lipo. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamkuyasadiki, mtayasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoingia katika Pasaka, Mungu ninamkabidhi mmoja mmoja mikononi mwako. Ukaseme na moyo wa mmoja mmoja Bwana, ukatupe hatua mpya ya kiroho, ukatupe mwanzo mpya wa kiroho. Baba, Pasaka ni mwaka mpya wa kiroho. Kwa hivyo naomba kila mtu akaweke malengo na kumwambia Mungu aweze kumtia nguvu ili tupate kuyatimiza kukupendeza wewe. Tujikabidhi kwako kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa jangwani. Wana wa Israeli walifika mahali walipoona njia ni ya mzunguko, walipoona magumu ni mengi, walianza kunung'unika, walikata tamaa, walivunjika moyo katika safari yao ya kwenda Kanaani. Wakasema, Bwana, kwa nini mateso yote haya? Kwa nini jamani, heri tungebaki Misri. Wakamlalamikia Mungu, wakamnung'unikia Musa. Ndipo hasira ya Mungu ikawaka. Mungu akashusha nyoka wa moto. Nyoka wa moto akaanza kuwang'ata, na watu waliong'atwa na nyoka wa moto walikufa. Mbaya. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Pamoja na kwamba kulikuwa na adhabu, Mungu pia alileta njia pasipo njia kwa ajili yao. Leta njia ya msamaha kwa ajili ya watu wake. Alijua ni wanadamu. Wanadamu wanaweza kufika kiasi fulani wakakata tamaa, wakavunjika moyo, wakashindwa katika safari yao ya kwenda mbinguni. Akasema Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Ukishatengeneza nyoka wa shaba, umuinue juu. Waambie kila mtu mwenye moyo wa kupenda, mtu mwenye moyo mnyofu, mtu mwenye kumheshimu Mungu, kwamba Mungu amesema kila aliyeng'atwa na nyoka angalie nyoka wa shaba atapona. Hata zamani kulikuwako wasomi walikataa. Hata zamani kulikuwako madaktari walikataa. Nasema there's no logic. Nimeng'atwa na nyoka, niangalie nyoka ya shaba ndapona? How? It's impossible. It's not possible. It's not logical. Haiwezekani. Haya mambo ni magumu. Lakini watu wale ambao wenye unyofu wa moyo walipong'atwa na nyoka akakimbia, tuliambiwa anaangalia nyoka anapona. Ndipo katunga wimbo namba 45, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashishi. Tazama, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Haleluya, Bwana asifiwe. Kazi ni rahisi tu kuangalia nyoka wa shaba. Watu walishindwa wakafa. Kazi ni rahisi tu kutii neno la Mungu. Madamu nabii amesema wacha tutii. Waliotii walipona, wajeuri walikufa. Jamani, tunaingia katika nyakati zetu. Mmesoma katika Yohana 3:12 mpaka 18. Kama tu reference, kama tu uweze kuangalia hata katika agano letu jipya. Si tunaishi katika agano jipya, lakini agano jipya pia watu sasa hivi wamepigika, watu wengi wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wanaugua magonjwa yanayoeleweka na yasiyoeleweka, watu wamechanganyikiwa, ulimwengu unayumba, ulimwengu unawayawaya, watu hawana solution, watu hawana jibu, serikali haina jibu, wakuu wa nchi hawana jibu. Jibu liko kwa Mungu, jibu liko kwa baba yako, yeye ndiyo mwenye jibu lako. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Sikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo sadaka nzuri. Yaani Yesu yuko alimwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tupate kupona, ili tupate uponyaji.
Wa kiroho na wa kimwili. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, Mungu atatuwezesha. Ni kutii, na unapotii Mungu anafanya. Siwe na moyo mgumu. Tuko katika kipindi cha kunyenyekea. Tuko katika kipindi cha kumhitaji Mungu kuliko chakula. Tuko kwenye kipindi cha kumhitaji Yesu na damu yake kuliko nyakati nyingine zote. Kila mtu kimsikia ana kilio, kila mtu kisikia ana msiba. Hata kama hukuweka mahema, lakini ukipita katika ulimwengu wa kiroho, kila nyumba ina hema ya msiba. Kama sio msiba wake mwenyewe, amefiwa na mtoto. Yuko mtoto mmoja, mambo si sawa. Kama sio mtoto, basi mke wake. Mambo hayako sawa, mwanaume ana msiba. Kama sio mama, basi baba ana msiba. Bwana pewe sifa. Watu wana hema za misiba, ni vile hatuioni. Huu msiba unalia wewe na Mungu wako. Unalia usiku, unasema Mungu akuche tu, naomba kuche Mungu, imetosha. Mungu nimechoka, Mungu nisaidie. Lakini sasa tuna wiki mbili za ukombozi. Lakini sasa mbele yetu kuna wiki mbili za maombi. Lakini sasa mbele yetu tuna wiki mbili za majibu. Yeye Bwana atafanya njia pasipo njia. Uangalie msalaba utapona. Njoo kwenye maombi utapona. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunaingia katika Pasaka. Pasaka ni wakati wa kuhuisha kiapo chetu mbele za Mungu. Pasaka ni karakana ya roho zetu. Ni kipindi kizuri cha kukarabati undani wetu. Mtu akilazwa mguu juu yuko hospitali, Mungu wangu we, Mungu wangu we. Sasa hivi unasema mimi Bwana I'm very busy. Hata usiku huwezi kuacha kitanda chako angalau mara moja kwa wiki, au fanya basi maamuzi ya kuja kukesha mara moja hata kwa mwezi. Watu hawakeshagi kabisa, watu hawajui mkesha kabisa, watu hawaji maombi ya usiku kabisa. Shukuru una mtu kama mimi nakukumbusha kwa sababu nakupenda. Wako wachungaji hawakuambii lolote, utajijua, utajijua. Wakati wa kukarabati maisha yetu na Mungu, tunamtaja tu Mungu. Ni wakati wa kuhuisha mahusiano yetu na Mungu. Ni wakati wa kujitafakari. Ni wakati wa kumake New Year's resolution. Maazimio ya mwaka wa kiroho. Maazimio yako ni yapi? Je, unasoma neno? Mmoja alinitumia message akasema hakuna ajali mbaya kama hii. Ajali ya kwanza, Mkristo asiyeomba amepata ajali mbaya. Ajali ya pili, Mkristo asiyesoma neno la Mungu amepata ajali ya pili mbaya. Mkristo asiyekesha amepata ajali ya tatu. Oh, Mkristo asiyehudhuria ibada amepata ajali kubwa sana mbaya ya ICU. Woo. Woo. Ajali za Wakristo, ajali mbaya. Tunataka tuhuishe, tunataka tuanze upya mapatano yetu. Katika wimbo ule wa 56, wimbo wa 56 tenzi za rohoni, sijui kama watu wanaokumbuka. Anasema ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, anatuongoza miguu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Beti ya pili nasema tumekwisha kupatana, mimi wake na Yeye wangu, sina njia mbili tena, Yesu ndiye njia yangu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu kunaniongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Wakati wa kuhuisha ahadi zetu mbele za Mungu, sala yetu ya toba tuliotubu mbele za watu, wengine walitubu kwa machozi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanatubu kwa machozi, wanalia kutoka ndani. Anasema Mungu nisamehe. Anaomba msamaha wa dhati, serious, kutoka kwenye sakafu ya moyo wake. Baadaye unamwacha Yesu, unamtupa Yesu kama chuma cha moto. Unaacha mambo ya Mungu kama vile ni mambo ya upuuzi, kumbe ni mambo ya muhimu, mambo yanayotufanya tuishi, mambo yanayotufanya tukae mjini, ni mambo muhimu. Angalia wapi umeanguka, angalia wapi umeshindwa, tuanze upya. Mungu anajua umekata tamaa. Mungu anajua ya kwamba umevunjika moyo. Mungu anajua ya kwamba umepigika. Mungu anajua kwamba umeugua sana. Mungu anajua kwamba una ugonjwa fulani ambao umekuwa ni kero katika maisha yako. Mungu anajua yote, kwa sababu yeye yuko, ni baba yetu, ni vyote ndani ya vyote. Lakini ametupa tumaini ya kwamba katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Katika kila kushindwa yuko yeye atakaye kuinua, atakaye kuambia njoo kwangu. Kwa upotezi katika kumpenda Mungu. Watu wengi wanafikiria wanapoteza. Watu wengi wanafikiria wanazalalika. Ndugu yangu, hakuna heshima kama kuokoka. Ulimwengu sasa kuokoka kumekuwa ni fashion. Viongozi wengi wameokoka. Viongozi wengi wanamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa maana wanajua hakuna suluhisho isipokuwa ni la Mungu. Watu wengi wanampenda Mungu. Nakumbuka siku za mwisho, wiki ya mwisho ya marehemu Mheshimiwa John Komba alinipigia simu, mama mchungaji, naona kwamba ugonjwa wangu si ugonjwa wa kawaida. Mimi ninaamini ya kwamba mlima wa moto kuna Mungu aliye hai. Naomba tafadhali uje uniombee. Kupokea kwa furaha. Alikuwa na hamu ya kusikia neno la Mungu, alikuwa na shauku ya kusikiliza ujumbe. Askofu amesema nini? Mama amesema nini? Neno la Mungu linasemaje? Akasema mimi niko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa yule aliomba kwa machozi, akimpokea Yesu kwa machozi ya kububujika, akimpa Mungu ahadi nyingi. Akasema, Mungu kama utaniponya Jumapili hii nitakwenda nyumbani mwa Bwana. Mungu kama ukiniponya, mimi nikipona nitaenda kumtumikia Bwana mlima wa moto. Anasema mimi Bwana ninaanza kutunga nyimbo za Mungu hapa hapa. Mwambieni mama Rwakatare ya kwamba mimi ni mshirika wenu. Tengeneza maisha yako. Saa usiyoijua Bwana anaweza kuja kukuchukua. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari wewe? Bwana ataikuta imani. Wewe utakuwa mtakatifu. Bwana anasema damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha uokovuni. Damu ya Yesu iwe rafiki yako kila siku, ikuendeshe uokovuni, ikuondoe makosani, ikutakase na dhambi zote. Tukisema tuna dhambi tunamfanya Mungu muongo. Tukiungama dhambi zetu Ni mwaminifu, atazifuta zote. Luka 14 mstari wa 25 mpaka ule wa 27. Neno la Mungu linasema, hasa kabisa ule mstari wa 27. Makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii babake na mamake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wa kike, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 27, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana apewe sifa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, tasoma ule mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Mungu alibariki neno hili. Hapa inaonyesha ya kwamba mtu anaposema mimi nampenda Yesu, mimi nimeokoka, tunataka kuona commitment yake, tunataka kuona matendo yake. Wokovu sio maneno, wokovu ni matendo. Kweli tutamkiri Yesu kwa kinywa, lakini pia lazima matendo yetu yafanane na toba tuliyoitubu. Bwana asifiwe sana. Nasema yeye asiyechukia akaniweka mimi namba moja, asiyemchukia mke wake akaniweka mimi namba moja, asiyemchukia mtoto wake akaniweka mimi namba moja, huyu hafai kuwa mwanafunzi wangu. Bwana anataka umweke first priority, ya kwamba your number one priority is God. Hallelujah. Baadaye vingine vifuate. Unaanza Yesu. Unaoa mke unaweka sifuri ya kwanza, una 10. Unazaa mtoto unaweka sifuri ya pili, una 100. Unapata nyumba unaweka sifuri ya tatu, una 1000. Unanunua gari unaweka sifuri, una 10,000. Sifuri zingine zifuate, sifuri, sifuri. Namba moja is only God. Hallelujah. Namba moja yako ni nini? What is your priority in life? Wewe namba moja yako katika maisha ni nini? Watu wengi wamemweka Mungu spare tairi. Akiwa na shida ndo Mungu nikumbuke. Akiwa mambo yake yamemnyokea hana haja ya Mungu. Pole na kuhurumia, kwa sababu wenye akili na wajanja wamemweka Mungu namba moja.
We Mungu,